Ah, okay, hamna shida. Kiwanja bwana kipo na isikie kipo.
Kipo.
Kiwanja kipo tena kipo mjini kabisa.
Tashukuru.
Mnataka mjenge au biashara mnataka mwanzishe?
Ah, sisi tunataka tujenge.
Na mjenge?
Eh, tunataka tujenge.
Basi kile kiwanja kiko mjini kabisa, ukitaka kuanzisha biashara nini yote ummaliza.
Eneo tulivu lakini.
Eh? Tulivu kabisa, yani kumetulia tena yani we. Umesikia nini cha msingi hapa? Mtu twende nikawaoneshe tu, usimuone.
Sawa.
Pia mnaweza mkitaka simu kali, mkitaka vyumba vya kupangisha na nini huko kabla kwa sababu hicho kiwanja mnaweza kama mnajenga huko mmepangisha, usimuone. Mkitaka vyumba vya kupangisha, mimi na nani nafanya ni connection zote hizo. Mimi ndo dalali nafahamika. Hapo nafahamika mtaa mzima ananijua mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo saizi mimi naona tusipoteze muda. Twendeni kwanza Twendeni.
Kikubwa sana.
Uwe mwaminifu lakini usije ukatuuzia viwanja vya urithi huko.
Ah, sister, hamna cha ulisi hapa. Mimi yani wewe twende tukaonyesheni kwanza.
Twende tukaangalie kiwanja.
Eh. Eh, nakusikia.
Twende tukaangalie kiwanja.
Umesema ile simu ile kuuzia ile pale haitoi kamera vizuri?
Sina shida kiwanja. Eh.
Ah, sasa tulia kwanza na wewe. Sasa simu hiyo ambayo nimekuuzia hiyo, nimekuuzia simu kwa aina gani? Sababu tu ushaona inatoa kamera vizuri?
Kiwanja.
Acha ushamba bwana. Ah, basi nitakucheki baadaye, nitakucheki baadaye. Ah, uhakika.
Tajenga. Eh.
Kwa hiyo wala msijali mama. Umeona?
Sawa.
Simu kali kama mnavyoziona hizi hapa zote, mimi ndo dalali mwenyewe. Nafahamika kila sekta, kila kona. Umeona? Ah, na tukiwa tayari kufika eneo husika ndio hili hapa.
Aha, ndo hapa.
Kiwanja ndio hichi hapa.
Aha.
Eh, sasa sijui kama mtaka mjiridhishe kwanza mkiangalia angalia. Njoo basi tuingie katika kati kabisa.
Ah, sheria lazima tuingie tukikague.
Njoo. Ah, kiwanja ndio hichi hapa.
Aha.
Eh, ili pagale wala msishangae, ili pagale bwana babu yetu bwana aliweka na ukuta.
Aha.
Eh, kwa hiyo alifariki, kwa hiyo ndo nikalisi mimi kiwanja. Nilikuwa mjukuu peke yangu mwenyewe yani. Sio kwa hiyo wala msijali. Ah, kwa hapo mtatoa milioni 10 tu zinatosha.
Okay, sawa.
Eh. Au nyinyi mnasemaje?
Ah, kiwanja kizuri.
Kuna nini hapa?
Ah, bro. Eh, ngoja. Sikia sasa bro. Eh. Sasa bro, hapa mimi nilikuwa napiga biashara yake ni kiwanja cha ulisi hichi nilikuwa nauza, sijui tu usiniambie biashara basi nakuomba sababu hela nitagawana nusu kwa nusu.
Nauza kiwanja cha ulisi?
Ah,
Umeona kiwanja cha urithi?
Vipi? Kiwanja cha ulisi?
Nilikwambia mume wangu anapotezea muda tuondoke.
Halo. Wewe vipi wewe? Kwa umetembeza unatembeza ndio unakuja kutuuzia kiwanja cha ulisi. Wewe vipi?
Wewe sasa bro, unaniambia biashara bro na wewe. Umaskini mpaka lini tuendelea tuuze viwanja vipo vingi tu.
Biashara wapi mdogo wangu, kiwanja cha ulisi hichi mama mdogo umemwambia?
Basi bwana kaka na mimi kwanza mimi najitoa kwenye grupu la familia hilo sipo.
Allah Allah Allah.